Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika muendelezo wetu wa uwepo wa mpendwa wetu Profesa Sami kutoka USA Amerika, ambaye alifanya miaka kadha katika serikali ya Amerika, pia leo ana miaka 10 toka amekuwa katika dini ya fitra, dini ya Uislamu. Amependa kutoa nasaha kwa vijana hasa. What's your assalamu alaikum first.
Wa alaikum salam, Habibi.
We are most we feel that we know each other long time because of Islam.
Yes. Oh, yeah, because of Islam.
Naambia tunahisi kama tunajuana miaka mingi, tumezoeana mara tumependana pale kwa pale. Your advice to the youth, nasaha yako kwa vijana.
My advice to the youth of the world, you know, we live in difficult times.
Yeah. Yeah.
Shaitan is very clever. He wants to pull you off the straight path of faith or to prevent you from coming to the straight path of faith.
Anasema kwamba nasaha kwa vijana ni kwamba tunaishi katika enzi ambazo zina mikakati na fitna nyingi sana ambazo zinamwacha shetani, kwa sababu yeye ni mjanja sana, anataka kuwavuta vijana na kuweka mbali kabisa na njia sahihi au sirati, njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka.
Keep your eyes focused on Allah
Naam. Kuwa makini sana kwa kumzingatia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.
and keep your minds focused on the Quran and prayer.
Na vile vile akili yako iweke makini sana katika kuzingatia Qur'ani na sala zako.
We're in a spiritual war, and only Allah can give us victory.
Katika ulimwengu wa imani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye anaweza kutupa nguvu.
In the Quran it says, cling tightly to the rope of faith.
Naam, na Qur'ani vile vile inasema shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka.
Alhamdulillah.
Jazakallah khair. Hii ni nasaha ameitoa hasa kwa vijana. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Alhamdulillah.